Buda, ushaiona wapi ati an artist from Africa amejaza stadium within 2 hours manze? Na hata si kujaza peke yake, umse amesell out tickets over 90,000 of them manze. Nakwambia nini, leo tunakuja kurevealia one such character, artist mbigi sana amekuja in South Africa na akasell out stadium within, get this, 2 hours manze. Hii story yote sitaki umiss, ndio maana nakwambia tulia pale ambapo ulipo, juu kila kitu nimekupangia.
This time round tumeamua in East Africa it's all about celebrating after divorce, si ndio? Tulianza na Vera Sidika, sasa naye tuko Tanzania kwa mtu mwingine, na sijui hata nikwambia ni nani. Wacha kaa hapa nikuonyeshe ni nani mwenye ana celebrate all because ame get divorced from the husband. Ladies and gentlemen,
And this is Urban News.
Urban News.
Who is the biggest musician in Kenya right now?
Me obvious ndakufa na Bien.
Yes. Nyashinski Obien. Nyashinski Obien.
Bien. Bien. Me I'll go with Bien. Though napenda pia Nyashinski, but I'll choose Bien. I'll choose Bien.
Wacha kujitetea mama.
I'll choose Bien. I'll go with Bien.
Unajitetea sana.
Yeah.
Do you think Bien can fill up Nyayo Stadium within 2 hours?
Yeah.
All right, what do you think, Manze? Bien anaweza fill up a stadium within 2 hours.
So what do you think?
Let's say 50,000 people.
Hiyo ni kitu yenye najua already.
Pa!
Hiyo ni kitu yenye wasee wanajua.
Alifeel nini? Alifeel Walkertown.
Wewe jua tu Bien anaweza do chenye unataka.
Sawa, tunapenda Bien manze, Triple P TV tunakuwa tumempenda sana.